Sawa, tuanze moja kwa moja kutazama mitanange ya ligi kuu ya kandanda ya Tanzania ambapo weekend ikawa ni nzito hasa kutokana na namna ambavyo vikosi vikubwa nchini Tanzania kwa maana kwamba Simba na Yanga timu hizi zilishuka dimbani kusaka alama tatu. Tukashuhudia wananchi Young Africans kunako dimba la Kaitaba Bukoba wakiumana dhidi ya kikosi cha Kagera Sugar na mechi ikaenda suluhu ya kutofungana. Suluhu ya kutofungana ni kwamba Felix Minziro Majeshi kata raia Baba Isaya aliuma meno. Aliuma meno Zuberi George bwana, akasema hapa haiwezekani hata kama umekuja na Pacome Zouzoua. Mechi ilikuwa ngumu, suluhu ya kutofungana. Kwa nini kwa kuna ugumu wa aina ile, super coach?
Ni namna ambavyo umesema Felix Minziro Kataraia Baba Ubaya, majina mengi, miongoni mwa walimu ambao wana majina mengi sana aka Baba Isaya Mithili ya Koffi Olomide, kwa majina mengi.
Ndio. Baba Isaya anaitwa.
Kiukweli ni nidhamu ambayo alikuja nayo Felix Minziro kwenye mchezo, lakini pili hesabu dhidi ya kufahamu ubora wa Yanga. Lakini faida kubwa ilikuja kwa sababu Yanga walikosa ile identical lineup yao. Unajua kwenye timu unapokosa wachezaji watatu wanne wanaounda msingi wa timu kwa muda mrefu, alafu ukapata maingizo mapya na kama hayajakuja na mpango chanya kuongeza ubora kwenye uchezaji, unawapa nafuu.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia namna ambavyo walikuwa wanacheza Kagera katika mchezo wa juzi, walifahamu kwamba silaha kubwa ya Yanga ni nafasi pamoja na muda wanaohitaji sana kwenye mchezo, wakiwa wanatumia nguvu sana kukunyang'anya mpira haraka, ushindwe kufurahia namna ya kucheza na wewe ndio kuweke kwenye shinikizo. Kitu ambacho alikiona Felix Minziro ni kuja kuzuia nguvu ya Yanga kwenye eneo hilo, lakini kuto kuacha huru sana eneo la kwanza ambalo pia walinufaika na kitu ambacho nakisema kwamba ile identical lineup. Unajua nguvu kubwa ya Yanga sasa hivi inatengenezwa kwenye mstari wa kwanza wa kujilinda, mstari wa kwanza wa kushambulia na mstari wa mwisho wa kujilinda, na maana kwamba goal line, eneo analokaa mlinga mlango Djigui Diarra. Lakini watu ambao wamekuwa wapishi wote wa mipango halisi ya Yanga ni mnapozungumzia Mohamed Baka pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto.
Mwamnyeto.
Namna gani timu wanaanza kutengeneza rhythm, mipango ya mashambulizi wanaanza wao, sababu ukiangalia hawa ni walinzi ambao timu ikiwa inaanzisha mashambulizi nyuma wanakaa mbali ya zaidi ya mita 6 kwenye boksi kubwa, tunasema ile 18 yards, kwa maana wanapoanza kuchezesha timu. Nini maana yake? Kwenye midfield tayari panaanza kutengenezwa mianya miepesi ya wao kuweza kupenya ndani ama pembeni, kitu ambacho opponent wao mara zote wanakuwa hawafurahi kucheza style hiyo. Lakini juzi ukiangalia namna walivyocheza, walikosa walinzi wanaocheza kaliba hiyo. Gift Fred sio walinzi ambao wanaifanya timu ianze kutengeneza nafasi wakati wa kujipanga kwenye formations, wakati wa kuanzisha mpira. Kwa wao walikuwa wanacheza kwa mapambano muda wote, mpira ikipata hata kupigwa, kitu ambacho kiliwapa rahisi sana Kagera namna ya kutengeneza pressure nyepesi ya kureorganize defense. Maana yake ni nini? Kuwahi kupata wepesi wa kunyang'anya mipira haraka ndio kitu ambacho kiliwapa faida Kagera.
Sawa, Miguel Gamondi, kocha wa kikosi cha Young Africans, tayari tumekwisha mpata hapa, aweza kutuambia namna ambavyo mechi ilikuwaje, kulikoni anakwenda suluhu ya kutofungana dhidi ya kikosi cha Super Nkurukumbi Kagera Sugar.
We didn't enough to score goal. We created only 1-2 chances. Even they can score in two counter-attack. But in the second half, we play much better. We create a situation, but not enough. I think we pay the lack of competition. A lot of like Aucho, like Maxi, didn't compete a long time, and we paid like that. And unlucky the last 10-15 minutes wasn't a football game. The other team is go down every ball. I think it's not good even for Tanzanian football to give an image like that. Play football is fair play. You can win, you can lose, but do fair play. And this is all football is cool, but it's what I can do. The referee was okay. The referee, I no complain on the referee. Only allowed to do this type of wasting time. It's bad for football, I repeat. But we didn't deserve to win clearly. We didn't play like we want to play as a champion, and we need to go forward, better correct the mistake and waiting for the next game.
Ni kocha Miguel Gamondi wa kikosi cha Young Africans ameona kabisa hakuna haja ya kumlaumu mwamuzi.
Mwamuzi
Waamuzi walikuwa wako fair kabisa.
sijui labda mzee wa Jambia atatusaidia hapa. Kwa maelezo ya kocha alivyozungumza, hakuna complain kwa mwamuzi, lakini lawama zake anazitupa kwa wapinzani wake ambao walikuwa wanacheza nao, kwa maana Kagera Sugar walikuwa wanapoteza muda mwingi kwa kujiangusha, lakini hatuoni kwamba pengine yeye alikosa mbinu za kuweza kuifungua Kagera Sugar, si kulalamika kwamba kwa nini wapinzani wake walikuwa wanajiangusha.
Kwa sababu naamini kama angeweza kupata goli, haya anayoyalalamikia asingekuwepo.
Ndio.
Mimi nafikiri bado yangeendelea kuwepo hayo malalamiko hata kama Young Africans ile mechi wangeshinda. Na mimi sifikiri kwamba malalamiko haya yanakuja kwa sababu mechi imetoka suluhu. Sio? Na ambacho napaswa kukisema, Kagera walichofanya ule ni ushamba.
Eh?
Yes.
Mzee wa Jambia, humungunyi maneno.
Kabisa. Football kama ile ni football ya kizamani na mpira umeshatoka huko. Yaani kama hamtaki kucheza mpira, beta mkabaki nyumbani.
Ieleweke moja tu.
Yes, kwa sababu sasa kila muda wakipata mpira mtu anajiangusha. Wakipata mpira mtu analala.
Sawa, mzee wa Jambia, baki hapo. Ambacho amekifanya Super Nkurukumbi ni ushamba. Ndivyo ambavyo amemaliza hivyo. Tunarejea hivi kwenda mpaka pale saa 6 kamili mchana ni makao makuu ya michezo kwa hivi sasa. Mzee wa Jambia aliishia kusema ambacho amekifanya Super Nkurukumbi ule ni ushamba, ni ulimbukeni, ni mambo ya kizamani. Unaendelea pale pale ulipoishia.
Kabisa.
Ah, okay.
Yes, kabisa. Na ni kitu ambacho tunapaswa kukikemea.
Ah, okay, sawa.
Yes, kwa sababu mwisho wa siku watu wanakuja kiwanjani, wanalipa viingilio kuja kuangalia mpira, watu wanalipia vingamuzi kuangalia mpira kwenye television, sio kuangalia watu wakiwa wanajilazalaza kiwanjani.
Sawa. Ndio. Ah, okay, basi na mimi nimekusikia bwana, nimekusikia.
Kabisa.
Labda kwa maestro kidogo. Ni ushamba kama alivyosema mzee wa Jambia ama ni mbinu za walizokuwa wanaonyesha Kagera?
Ni mbwinu.
Mbwinu sio mbinu.
Sasa Kilumanga ngoja nikuulize.
Eh? Yeah.
Mkongwe amesoma coaching.
Yeah.
Super coach hapa amesoma coaching. Mimi nimesoma coaching. Sawa. Yaani mbinu zile unafundishwa wakati upi? Yaani mbinu za kujilaza kiwanjani. Labda tuulizane hapo. Yaani unafundishwa wapi?
Hii lazima ufundishwe.
Eh?
Lazima ufundishwe.
Yes, sasa kama mbinu hujafundishwa, yani hiyo itakuwa ni mbinu ya aina gani?
Au wewe unaweza kujua sengine mizuri ukafundishwa. Ni mbwinu bwana.
Mbwinu
Eh?
Ni mbwinu.
zimetolewa maelekezo
Lakini kwa kulimaliza hilo,
Sorry, ni mbwinu.
Eh?
kulingana kwanza
Bado hajatoa majibu.
Ni mbwinu.
ni Mbwinu anakwambia.
Sasa
Sio mbinu, wewe kasema ni mbinu, wewe mwelewe kasema ni mbinu, sio mbinu.
ni mbwinu.
Sawa, tulimaliza ili tuseme kwamba midahalo imekuwa mingi sana mtaani kwamba Kagera ilinyimwa goli.
Mbinu.
Mzee maestro hapo, ni kweli ilikuwa ni goli clear, tuondoke kabisa hapo.
Mwalimu alitafsiri, yani mwamuzi alitafsiri sheria.
Tafsiri sheria.
Alivyotafsiri sheria ndio ile.
Wewe unasemaje?
Ni hiyo shida hiyo offside ni yale maeneo matatu ambayo kila mmoja anatakiwa aelewe. Hiyo offside zinazaliwa na maeneo matatu: kuingilia mchezo, si ndio? Kuingilia mpinzani, lakini pia kupata faida.
Ndio.
Sasa impact ndio inayotafsiri haya mambo yote matatu. Goli lile la juzi, mfungaji hakuwa offside, lakini kuna yule ambaye alimfanyia rapsha, Aisal Manura, yule ndio alikuwa offside.
So aishi.
Alikuwa Aishi ya Yanga ya aliyemfanyia rapsha, nafikiri ilikuwa ni
No, yani mechi ya Yanga.
Golikipa wa Kagera.
golikipa wa Kagera, yule
Au ngoja kwanza, golikipa wa Kagera au golikipa wa Yanga?
golikipa wa Yanga. Basi nauliza goli la Yanga labda ni vipi?
Metacha Mnata. Metacha Mnata.
Tumesema kuingilia mchezo, si ndio? Kuingilia mpinzani, umefahamu vizuri? Alafu kuna kugain wanasema advantage. Sasa kwa tafsiri ya kwanza kwenye kuingilia mchezo, si ndio? Ule mpira wakati unapigwa, aliyepokea mpira na kufunga goli hakuwa offside, ila kuna mshambuliaji, umeelewa vizuri? Yeye ndo alikuwa offside. Sasa yeye alifanya impact ambayo kama ilipelekea kumhadamu mlinda mlango, katoka huku kaenda huku, pale ndo kaingia kuingilia. Nakupa mfano mmoja, kuna goli lishakufungwa na Boko hapa, akufunga Boko, alikuwa offside, ilipigwa shuti sawa sawa, Boko akaruka akaupisha likawa goli.
Ndio.
Mwamuzi aliruhusu ngoma kati. Lakini ukija kwenye tafsiri ya offside kwa mujibu wa sheria ilikuwa sio goli, kwa sababu tayari alifanya movement iliyopelekea mpira kuruka. Sasa shida ya uamuzi bado tunamwachia referee. Referee hata unajua referee ni sawa na wanafunzi darasani, sio?
Ndio.
Wa kwanza yupo, wa pili, wa tatu na wa mwisho yupo, lakini haimuondolei kwamba wote ni wanafunzi. Kwa hiyo makosa yakitokea ni ile fasiri ya sheria.
Kwa hiyo wewe kwako twende kwako wewe sio offside.
Kiukweli sio offside. Sio offside kwa kuingilia mchezo.
Sio.
Kwa fasiri sio offside.
Ilikuwa offside eh?
Sio offside.
Kwa Kagera ilistahili kupata goli.
Yani ilikuwa offside, sio offside. Ilikuwa offside.
Ah, okay.
Kwa sababu kuna mshambuliaji alimfanyia impact nani Metacha,
Sawa.
Ndio maana nilisema mwamuzi katafsiri sheria.
ilikuwa offside. Ilikuwa offside.
Ah, okay.
Sawa sawa. Kwangu mimi ilikuwa sawa sawa, offside. Ilikuwa offside.
Sawa.
Mwamuzi alitafsiri sheria alivyojua yeye.
Sheria sawa sawa kwangu mimi.
Mimi nimeishia hapo, mwamuzi alitafsiri sheria. Sasa hiyo sawa sawa.
Sasa
Kwangu mimi nasema sawa sawa.
Zuberi, wewe Zuberi unaongezea sawa sawa.
Mimi sawa sawa.
Mimi nimesema mwamuzi tu aliamua kutafsiri sheria alivyoweza.
Alivyoweza.
lakini na wewe pia tunaweza tukakutafsiri kwa kauli yako.
Kwamba
Kwamba
Si unakubali kwamba tunaweza tukatafsiri kauli yako uliyozungumza?
Sasa kazi kwako kama umeamua kutafsiri, utafsiri vibaya au utafsiri vizuri, kazi kwako.
Sawa.
Au unataka kura ya veto?
Wewe utakavyoamua wewe.
Bwana sasa.
Maana mimi siwezi kukataza utafsiri.
Sikiliza, kwa maana kwamba nijue umekaa kwenye position ipi.
Sasa unaweza hapo unaweza kupata shida sasa.
Au unataka kuuliza, hey, wewe unasemaje? Na wewe unasemaje? Na wewe unasemaje msimu
Utapata shida.
Akubaliani na Zuberi.
Zuberi anaonyesha kwamba kuna mshambuliaji wa Kagera ambaye tunasema amezuia ile vision ya
Ehe.
ya golikipa?
goalkeeper. Sawa? Ndio anachojaribu kusema kwamba huyo ndo atakuwa ameinterfere na mchezo. Lakini ameingilia mchezo.
Ameingilia
Lakini ukiangalia hapo hakuna, mimi sioni huyo mshambuliaji ambaye ana block vision kwa sababu imepigwa cross, sawa, imekwenda kwenye far post.
Ameingilia mchezo.
Goalkeeper alikuwa kwenye post hii akahama kwenda kwenye post ambako mpira mshambuliaji ndo alikuwepo na amefunga.
Yani
Sasa sioni sehemu ambayo mshambuliaji wa Kagera ameblock vision ya goalkeeper kwenye hiyo clip ninavyoiona mimi.
vision ya goalkeeper.
Sawa.
Sawa, ndio uhuru wa wachambuzi wetu ambao tuko nao, kila mmoja na mtazamo wake hapa.
Wewe unasema ni goli halali.
Clear.
Clear goal.
Wewe anasema ni goli clear.
Yes.
Kila mmoja na cha kwake, kwa hiyo wala hakuna tabu na tunazidi kusonga.
Mimi nimwachia referee bwana. Mimi nilimwachia referee.
Huyu kamwachia mwamuzi.
alimwacha. Na mimi
Nikasema yeye ndo anatafsiri sheria, kwa hiyo nikasema acha nimwache.
mimi nimeishi na referee kwa sababu kubaliana na offside.
Eh?
Mimi nimeishi na referee, nimekubaliana na offside namna alivyotafsiri hiyo interference.
Sawa, basi tukiondoka hapo mara baada ya kupa maneno mazuri kutoka furaha yangu, namna ambavyo nataka kupima afya yako. Leo kuna mchezo wa ligi kuu soka Tanzania ambapo wananchi Young Africans kwa mara nyingine tena wanashuka dimbani dhidi ya kikosi cha wakulima wa zabibu hawa Dodoma Jiji. Bonge moja la game ambalo linavurumishwa katika uwanja wa Chamazi Complex pale. Si ndio eh?
Ndio.
Sawa, Dodoma.
Azam Complex uliopo Chamazi.
Yes. Ni mechi nzuri sana. Wilson Oruma yuko hapa, super coach yuko hapa, kiungo maestro yuko hapa, yeye anamwachia mwamuzi tu. Sasa ngoja. Sasa Mkongo, nikianzia kwako, unaona pengine Dodoma Jiji inakwenda kupeleka maswali magumu ya aina gani kwa Young Africa leo?
Mimi binafsi sijawahi kuona Young Africans wakicheza wakishindwa wakiwa katika uwanja wa nyumbani. Yaani kushindwa kushow kitu katika uwanja wa nyumbani. Lini mara ya mwisho umeona wakipoteza mchezo katika uwanja wa nyumbani?
Ni kazi sana.
Umeona, hii inakuwa ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo mara nyingi nadhani either wanacheza katika uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa, either wanacheza kwenye uwanja wa Azam, wamekuwa na kiwango kizuri sana. Sidhani kama wamekuwa na shida kucheza katika kiwanja cha nyumbani. Mechi waliocheza katika uwanja wa ugenini Kagera, kiasi fulani unaweza kuona kuna ugeni, lakini kuna mapungufu ya baadhi ya wachezaji kutokuwepo, lakini ligi ndio imeresume na nadhani pia wakati mwingine hauwezi kuwa bora kwenye muda wote. But I believe kwenye uwanja wa nyumbani, mechi zake nyingi katika uwanja wa nyumbani, Young Africans wanakuwa uko bora sana. Nadhani pia pamoja na hivyo, strategically, nje ya uwanja, ndani ya uwanja kumekuwa kuna support kubwa sana. Kwa hiyo timu inakuwa iko very strong kiukweli inapocheza katika uwanja wa Taifa au uwanja wa Azam Complex. I believe leo watakuwa tofauti na walivyocheza katika uwanja wa Kagera sana, yani kwa kiwango kikubwa sana.
Okay.
Ni hicho tu. Lakini football chochote kinatokea, unajua kwenye football unaweza ukazungumza hivi mambo yakatokea yakawa tofauti, but Dodoma ni tu kujipanga kiukweli.
Yeah.
Unapokutana na Young Africans katika uwanja wa nyumbani, hali inakuwa sio nzuri. Ina maana timu inakuwa inacheza kwa spirit ya hali ya juu sana. Na sio kama Young Africans imebadilika sana, hapana. Young Africans ni ile ile, ile hunger and desire kupata alama tatu, the way wanacheza, the way wanakimbia, the way ile determination iko is the same same. Wakati mwingine bahati inapokuwa tu kwa timu pinzani ambazo tunakutana nazo, kusema kwamba hebu tuamue kukaa katika maeneo yetu tusiweze kutoka katika maeneo yetu, inawezekana ikatengeneza picha hiyo. Kagera walitumia mbinu kama zile ambazo walizotumia, lakini pia Dodoma wanahitaji kuwa na discipline ya hali ya juu sana.
Okay.
Ambacho naweza kusema Dodoma wanahitaji kuwa na discipline ya hali ya juu sana unapokutana na Young Africans katika uwanja wa Chamazi ama uwanja wa Taifa.
Mzee wa Jambia, kocha Francis Baraza, nini akifanya kiufundi na kimbinu kuikabili Yanga ambayo pengine huenda leo ikashusha mziki mzima ikikosa nyota yake wa maana kabisa Stephane Aziz Ki pamoja na golikipa Djigui Diarra? Uwanja utainama bila kupepesa macho?
Mimi nafikiri kwa kiasi Kagera wametoa ile tunasema ni blueprint kwenye namna ya kucheza na Young Africans.
Ndio.
Unaelewa, kwa sababu walikuwa na watu 10 nyuma ya mpira.
Ndio.
Yes, ambao kwa kiasi wamekaa tuseme na block ile vision
Goli.
ya goli lao. Na katika mazingira hayo always inakuwa ni ngumu kuweza kuivunja timu ambayo ina watu 10 nyuma ya mpira. Umeelewa? Hata Pep Guardiola kwenye ubora wake alishawahi kuzungumza, akasema mimi sometimes nakuaga na Lionel Messi ambaye anaweza akachukua watu wawili watatu, akavunja ukuta wa timu pinzani, akatengeneza nafasi au yeye akaenda kufunga, lakini siku zote huwa ni ngumu kucheza na timu ambayo ina discipline ya kutosha, wana watu 10 nyuma ya mpira, ni wavumilivu, ni watu ambao wanajitoa.
Ndio.
So nafikiri kwa njia ile kama Dodoma watakuja kwenye mkakati huo, nafikiri itakuwa ni mechi ngumu sana kwa Young Africans, kwa sababu hata mechi kwa mfano iliyopita, unaangalia kwa Young Africans ni wachezaji gani ambao wana uwezo wa kudominate yale maeneo madogo madogo ambayo yanaweza kupatikana kwenye safu ya ulinzi ya timu pinzani, sio? Kwa hiyo unaona sio wengi, utamtaja Pacome, lakini naye sio sana. Naye ni mchezaji ambaye anahitaji nafasi kubwa ili aweze kuonyesha quality yake. Sometimes unahitaji kwenye mechi kama ile, unahitaji iamuliwe na nyakati, iamuliwe na moment ambazo mara nyingi akiwemo Stephane Aziz Ki, ikitokea set piece anaweza kucapitalize na kuwapatia bao.
Mnakuwa mna mawili, goli au kona.
Lakini mechi iliyopita amekosekana Azizi na hata leo anakosekana Stephane Aziz Ki. Nafikiri kama Dodoma watakuja na plani hiyo. Wanayo quality kwenye kikosi chao, wanao wachezaji ambao ni bora sana. Baraza ni mmoja kati ya makocha ambao wameshaonyesha ubora wao kwa kiasi kikubwa sana kwenye ligi yetu. Sio? Kwenye benchi yuko na Kasim Liogope, sababu ameondoka kocha mkuu Melis Medo, lakini Liogope naye ameonyesha kwamba ni aina ya mtu ambaye anapenda kujifunza.
Kasim Liogope.
Kocha msaidizi kweli.
Yes, kocha msaidizi kweli kweli. So nafikiri kwenye namna ambavyo watamsaidia Baraza kwenye mechi ya leo, kama watakuwa na discipline ya kutosha, bado nafikiri Young Africans wanaweza kawa na mechi ngumu sana hii leo.
Sawa, wakati tuna msubiri hapa kocha Francis Baraza aweza kutuambia mipango yake namna ambavyo ilivyo baada ya kudokeza. Ni kweli Young Africans bila Stephane Aziz Ki si lolote si chochote, Subiri George.
Hapana, tutakuwa hatutendi haki kuangalia nguvu ambapo timu inajengwa na vile inavyobadilishwa kulingana na timu inapocheza. Aziz Ki ana kitu kizuri kwenye club, namna ambavyo wanaongeza mchanyato wa ubora wa timu kucheza, wanasema ile creative spark inaonekana, lakini bado timu haiwezi kutoka kwenye msingi wake wa kushambulia. Kitu ambacho nakiona kwa kocha Yanga kinachopungua ni eneo la mwanzo la kuanza kupanga mashambulizi, kutengeneza kasi yao. Unajua kasi yao nimesema inatengenezwa sana kuanzia mwanzo, kwa sababu wao wanafaidika na mianya na nafasi wanazotumia kwa muda wanaohitaji. Sasa kwa bahati mbaya, unapokosa wale walinzi ambao wana uwezo wa kusogeza mipira juu, wana uwezo wa kuanza kutanua uwanja, kufanya stretching eneo la kwanza la preparation mpaka mnaenda mid third of the pitch. Maana yake ni nini? Kwenda katikati ya uwanja na kumalizia eneo la mwisho kwa ufanisi mkubwa kwa kuziandaa zile nafasi, ndio timu inakosa nguvu. Kwa hivyo nini nataka kusema, kama utamuona leo Muhammad Baka na Bakari Nondo Mwamnyeto, rhythm ya kucheza itakuwa ile ile, kasi ya kushambulia itakuwa ile ile, na kasi ya kujilinda itakuwa vile vile. Kitu ambacho shaka yangu kubwa ni namna ambavyo Mwalimu Baraza ninavyomuona timu yake ikicheza
Ataweza kucontrol pressure.
pressure ataimudu, kwa sababu shida ya Yanga sio pressure kukushambulia, ni pressure kutokuacha huru hata wewe ukicheza. Maana yake nini? Wachezaji wake wanacheza 1-2 style, 1-2 style, umeacha tunakuja, tunakushambulia, tunakuja. Sasa ile ndio inaleta shida. Na ukiangalia John Baraza anafurahi sana kucheza zile tunasema mipango ya kushambulia mbali kwa pasi ndefu kumfuata mshambuliaji wa mwisho, wanasema kick and rush tactics. Sasa ile huwa inaondoka sana watu kama wanakuplace sana, na Yanga tegemea mechi wanataka kuplace. So matokeo ya mchezo uliopita waliweza ku maintain pressure, lakini shida ikawa namna ya kutengeneza nafasi. Leo manake watahitaji kutengeneza nafasi na washinde mchezo. Kwa hiyo sasa ni nguvu ya mapambano, nasema ile GDS game defending speed itakuwa juu, GPS game pressing speed itakuwa juu.